Habari ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, ninakupenda sana. Nimependa leo tuweze kuzungumza habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu. Kabla ya kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa na mtangulizi ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Na hii habari tunaipata vizuri kabisa katika kitabu kinaitwa Luka Mtakatifu. Na Luka yeye hakuwa moja ya wanafunzi wa Yesu, lakini alipata nafasi na neema ya kufuatilia historia ama kujua kama ilikuwaje kuhusu habari hizi za Yesu. Kwa hiyo alifanya utafiti, na katika kufanya utafiti yako ambayo aliweza kuyajua, na mojawapo ni namna Yesu alivyozaliwa na Yohana alivyozaliwa. Kwa hivyo Luka 1 na inaanza na kwa kusema, kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa utaratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona. Unaona, anaongelea wanafunzi wale ambao wameandika vitabu mbalimbali kama Mathayo, Marko, unaona, alafu yeye pia akapata nafasi ya kuandika. Sasa anasema wale ambao walikuwepo kabisa, kina Petro wameandika vitabu vingine pale, na pia yeye amepata nafasi ya kuandika. Anasema kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo, nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo na kuandika kwa utaratibu. Anamwandikia Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Theofilo alikuwa ameshafundishwa. Sasa kupata uhakika zaidi wa kile alichokuwa amefundishwa, ndio Luka anaanza kumwambia. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo ya uzao wa Haruni, jina lake ni Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Hawa walikuwa ni watu safi ambao hawakuwa na lawama yoyote, ndio wanaitwa wenye haki. Yaani machoni pa Mungu walihesabika kuwa ni wenye haki. Anasema nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Unakumbuka walikuwa wakiingia hekaluni na walikuwa wakitoa sadaka ama ile uvumba kama maombi ya watakatifu. Sasa ilikuwa ni zamu ya nani? Ya Zakaria ambaye alikuwa kuhani. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana. Akatokewa na malaika wa nani? Wa Bwana. Amesimama mbele ya upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia nini? Uvumba. Huyo malaika Zakaria alipomwona akafadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Ni malaika wa Bwana akatoa jina kabisa kabla hata mtoto hajazaliwa bado. Sikiliza hii kwa makini sana. Zakaria Zakaria alipomwona alifadhaika, anasema nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake huyo mtoto, yani kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai hata kunywa divai, yani hata kuwa mlevi wala kileo, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Haiongelei mambo ya dini hapa, inaongelea swala la kurejeshwa kwa Mungu, Mungu wao. Mungu wa Israeli ni yupi? Ndio kazi ambayo atakuwa amekuja kufanya Yohana. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Zakaria bwana hakuamini Mungu. Kumbuka ni kuhani, lakini pia anahesabiwa kama mtu ambaye hakuamini, kwa sababu anamuuliza malaika wa Mungu kwamba nitajuaje? Sasa angalia shughuli hapo. Baada ya kuuliza, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo. Mtumishi Zakaria anapata ububu kwa sababu ya kutokuamini. Anamwambia, mimi ni Gabriel bwana, na nimeleta hizi habari njema, alafu ni kama uamini we Zakaria wewe. Sasa utakuwa bubu mpaka yatokee haya ambayo nimesema, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu hayo yatakayotimizwa kwa wakati wake. Unasikia? Unakumbuka malaika ametumwa na Mungu, sawa eh? Sio amejiijia tu mwenyewe. Kwa hiyo manake alimuasi nani? Mungu mwenyewe. Tunapaswa kuwa makini sana katika neno la Mungu. Nyakati hizi watu tumekuwa hatusikii neno la Mungu, hatuamini, hatuelewi, hatutaki kuamini. Neno la Mungu linaposema kwamba nitakuponya magonjwa yako yote katika Zaburi 103 ukisoma pale, amaanishi kuna ugonjwa ambao ni mgumu kwake. Neno la Mungu linaposema nitakupatia mwana wewe ambaye muda wako umepita, Mungu hafungwi na nyakati, hafungwi na muda. Akisema anataka tuamini. Ni kipindi kizuri sana hiki ambacho Mungu atanena nasi. Sio wakati wa kuangalia starehe, vile tutakavyofurahia Christmas, vile tutakavyofurahia kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu kwanza inatakiwa zawadi ya kwanza ambayo tunatakiwa tutoe ni kumpa mtoto aliyezaliwa, sio kujipatia sisi. Lakini zawadi gani tutampa Yesu? Ni kutii neno lake, kukubali mausia yake, kuamini neno lake, kile ambacho anasema. Kwa kuwa kuzaliwa kulishapita, alishazaliwa Yesu. Tunaadhimisha tu, tunakumbuka tu, na katika kukumbuka huku tunakumbuka mwanzo wa imani yetu, mwanzo wa kuitwa Mkristo unakuja kuanzia hapa sasa. So Yohana mtangulizi anatabiriwa, lakini uhakika kutoka kwa Mungu mwenyewe kupitia malaika Gabriel unatolewa kwa Zakaria. Na wale watu waliokuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake kule hekaluni. Walistaajabu kwamba alichelewa. Ehe. Alipotoka hali hawezi kusema nao walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Unaona eh? Naye aliendelea kuwashirikisha, kuwaashiria, akakaa bubu hivyo hivyo. Ikawa siku za huduma zake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba, akatawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu mbele ya watu. Mama wa watu alijificha miezi 5 ndani, asema jamani, na uzee huu, mimba, watu watanionaje? Lakini pia alimshukuru Mungu kwamba amemwondolea ile aibu kwa muda mrefu ambayo aliipata kwa kuwa hakuwa na mtoto. Sasa mbele ya Elizabeth sasa kinatokea kitu kingine. Kumbuka Elizabeth ana mimba kwa ajili ya Yohana. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu, malaika yule yule ambaye huwa ndo anatumwa kupeleka ujumbe wa Mungu. Alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, huo mji wenyewe, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Kumbuka anaitwa mwana wa Daudi, eh? Anatokea kwenye ukoo wa Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Aliwaza moyoni, sio kwamba alimwambia malaika kwamba hii salamu ni ya namna aliwaza tu. Lakini ujue Mungu anajua yote. Anamwambia hivi, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Ni kama malaika anamjibu sasa Mariamu ile hofu yake, anamwambia umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Huyu ni mtoto wa pili ambaye jina lake linatoka kwa Mungu mwenyewe moja kwa moja. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Neno la Mungu linasema ataitwa mwana wa aliye juu. Wewe ni nani unasema Yesu sio mwana wa Mungu? Mwana wa aliye juu, maana yake mwana wa Mungu. Anasema na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Unaona eh? Anaitwa mfalme wa Daudi, wa Daudi, wa mbari ya Daudi. Anaitwa Yesu mwana wa Daudi. Kwa nini? Anatokea kwenye ukoo wa Daudi. Na kumbuka, ilitabiriwa kwamba Mungu mwenyewe alimwambia Daudi, hakutaondoka kiti au mtu kwenye kiti cha ufalme wako. Maana yake Daudi atamiliki milele.
Anakuja mfalme ambaye hana mwisho, anamiliki hata sasa kutoka kwenye ukoo wa Daudi, na anasema atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Ndio hiyo hapo, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Kuna tofauti ya Zakaria na kuna tofauti ya yani Zakaria na Mariamu. Mariamu hakuwa na mume, Zakaria ana mke, lakini hakumwamini Mungu. Mariamu hakuwa na mume, kwa hiyo ilikuwa lazima aulize itakuwaje kupata mimba. Maana kumbuka kwamba huwezi mwanamke akapata mimba bila mume, si kweli. Kwa hiyo hii ni tofauti. Na sasa malaika anamjibu nini? Tuone hapo. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hapa amesema kabisa. Na tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake aliyeitwa tasa. Mambo ya Mungu hamna contradiction. Mambo ya Mungu hayana kubabaisha babaisha, hayana kubahatisha bahatisha. Malaika yule yule aliyempa habari Zakaria hakumpa habari Elizabeth, lakini Elizabeth alipata mimba. Na sasa huyu pia anaambiwa ndugu yako. Kumbuka Mariam alikuwa ni mdogo wake, ni ndugu yake Elizabeth, walikuwa ndugu hawa, na anamwambia na ndugu yako aliyekuwa ameitwa tasa muda mrefu naye ana mimba, na huu ni mwezi wa sita. Unaona, Mungu anaenda kwa oda, hasemi uongo. Na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wewe ambaye unasema Mungu hazai, Mungu hana mtoto, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Mariamu anaamini. Haleluya! Hii inaleta raha sana. Mariam anakuwa tofauti na kuhani. Yeye anaamini Bwana, anasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka zake, akaenda zake Bwana. Kwa hiyo ukiendelea katika mistari inayofuata utaona jinsi ambavyo Yohana alizaliwa na Yesu alizaliwa, na utakumbuka kwamba yale aliyoitwa kufanya Yohana yanaishia pale ambapo Yohana ameshamtambulisha Yesu baada ya kusema, tazama yule ajaye